Mtazamaji wa Wasamalia TV, hii ni mikimbizano ya viwanjani na leo tuko katika uwanja wa Tabora. Kubwa kuliko kuangazia ni mchezo wa ligi kuu uliokwisha kutamatika mida ya saa 12, Simba dhidi ya Tabora. Sitakuwa peke yangu, nitakuwa hapa na mchambuzi ataweza kuchambua mchezo huu ulioweza kuchezeka huko Tabora katika uwanja wa Hassan Mwinyi. Karibu.
Asante. Langu jina ni Mandela Hadison Chimwaga. Mchezo umeweza kutamatika na Simba ameweza kuwa kinara kwa huu mchezo wa Tabora United. Tumeona, tumetazama, mchezo ulikuwa ni mgumu sana kwa upande wa Tabora na ndio maana wameweza kuadhibiwa kwa goli 3-0.
Ndio.
Watanzania na mashabiki wa klabu ya Simba lakini pamoja na vilabu vingine leo waliiita ni dabi ya Tabora United pamoja na Simba Sports Club. Waliita dabi kwa maana Tabora waliweza kuwaadhibu baadhi ya vilabu vya hapa nchini Tanzania, vilabu vikubwa. Ukitazama Azam ameweza kumwadhibu. Ukitazama pia Young Africans imeadhibiwa na Tabora. Kwa hiyo leo alibakia Simba peke yake naye aende kupata adhabu kwenye viwanja vya Tabora. Kwa hiyo amsha amsha za mashabiki wa Simba, lakini pia mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa Azam, mashabiki wa Singida Fountain Gate, wote wameadhibiwa. Kwa hiyo walikuwa wanasubiri kwa hamu sana mechi ya leo kwamba itakuwaje, je, Simba naye ataenda kuadhibiwa? Lakini yote kwa yote tumeona Simba wameweza kuchukua nafasi yao ya ukubwa wao, wao wanavyosema ni wakubwa wa nchi hii. Ukitazama shirikisho wameweza kuvuka, sasa hivi wako robo fainali. Kwa hiyo bado wao wanajiita ni wakubwa wa nchi hii ya Tanzania, na ndio maana leo wameweza kukaza msuli dhidi ya Tabora United na kuweza kujipatia pointi 3 muhimu ambazo bado zimewasogeza tena kwenye nafasi ya kwanza.
Bado wako pale pale.
Yanga tu jana wamewashikia masaa kadhaa, lakini wamerudi kwenye nafasi yao.
Ndio. Umezungumzia kuhusu mitazamo ya watu walikuwa wanaongelea mechi ya leo kwamba itakuwa kama dabi. Umeweza kuitazama mechi? Ndio, umeitazama. Unaona kwamba mechi ilivyokuwa na matarajio ya watu ndivyo yalivyotokea?
Mechi ilivyokuwa na matarajio ya watu ilikuwa ni tofauti.
Ndio.
Watu wengi walitegemea kwamba utakuwa ni mchezo mgumu sana. Walitegemea hivyo kwamba asilimia kubwa ya baada ya kufanya mazungumzo na watu tofauti tofauti, mashabiki tofauti tofauti wa vilabu vingine, walikuwa wanategemea kabisa mchezo wa leo utakuwa ni mgumu, aidha Tabora waweze kupata ushindi wa goli 1 au waweze kupata sare.
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba leo wameingia kwa akili ya sare, kupata pointi 1 au kufungwa na Tabora United.
Ndio.
Naam.
Na tangu Tabora ipande katika ligi kuu haina historia kuweza kumfunga Simba. Hauoni kama Simba ilikuwa na nafasi hiyo au kujiamini huko kwamba Tabora hana rekodi ya kutushinda, kwa hiyo leo tunaenda kupata pointi 3 kwao?
Na kama wewe umeona mwenzio anapigwa pale,
Ndio.
umetazama mwenzako kapigwa kipigo cha mbwa koko, haya amekuja tena mwingine tena, umeona kabisa kapigwa kipigo cha nyoka na wanakufa, unaona kabisa wenzangu wamekufa si zaidi ya wawili watatu.
Ndio. Ndio.
Ni lazima na wewe pia uingie kwa wasiwasi na kwa mashaka kwamba na mimi huenda naweza nikaenda kupigwa pale.
Kwa akili.
Kwa hiyo Simba hawakuweza pia kuingia kwenye mfumo wa kujiamini sana kutokana kwamba na ubora wa Tabora ulivyokuwa mechi zilizopita za Young Africans, Azam na mechi zingine wameweza kuonesha kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo leo Simba pia hawakuweza kuingia kwa mazoea kutokana kwamba na ubora wa Tabora ulivyopanda hapa karibuni.
Ndio.
Yeah.
Tabora ana alama 25 na katika hizo alama 25, alama 15 ameweza kujipatia nyumbani katika uwanja huo wa Ali Hassan Mwinyi na 10 ikiwa ni ugenini. Ni kipi kilichomfanya leo Tabora ashindwe kutetea alama 3 akiwa nyumbani?
Kwanza Tabora leo alikuwa na mapungufu, wachezaji kama 7 hawakuweza kucheza katika kikosi. Na wale wachezaji 7 walikuwa ni wachezaji wa muhimu sana katika kusaidia kikosi. Ukitazama mechi ya Young Africans walivyocheza kwenye uwanja wa Azam Complex kule Chamazi, wachezaji walikuwa wameenea, yani kikosi kilikuwa kimeenea vizuri. Na ukitazama pia walivyocheza na Azam nyumbani, kikosi pia kilikuwa kimeenea na ndio maana waliweza kupata matokeo chanya. Lakini ukirudi nyuma walipokutana na Simba uwanja wa KMC, nafikiri ulitazama ile mechi, kile kikosi kilikuwa bado hakijaenea, ina maana wengi walikuwa bado hawajaingizwa kwenye mfumo, walikuwa bado hawajasajiliwa, walikuwepo lakini walikuwa bado si rasmi kucheza kwa ligi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Kwa hiyo Simba waliweza kubahatika kuwafunga kama goli 4 kitu kama hicho kwenye uwanja wa KMC.
Ndio.
Yes.
Ndio.
Walibahatika kuwafunga kutokana na mapungufu, kikosi kilikuwa bado. Na ndio maana msemaji wa Tabora Christina
Ndio. Mwagara.
Mwagara alizungumza sana kwamba kikosi chetu kilikuwa bado hakijaenea vizuri na bado, lakini ninaamini wachezaji wote watakapokuwa barabara, mimi nadhani tutaanza kuwaadhibu wote wakubwa wetu kipindi sasa Simba alipomwadhibu kwenye uwanja wa KMC hapo Kinondoni.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri tena leo wameweza kupata bahati Simba. Yani wana bahati na Tabora. Ukitazama wachezaji 7 hawakuwepo leo kwenye kikosi cha Tabora United.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kuona mapungufu yale, Tabora kiukweli wameweza kucheza kinyonge sana kwa asilimia kubwa. Tumwanu hawakuwa wana confidence ya mchezo walipoingia kuanzia dakika ya kwanza.
Ndio. Goli la kwanza Simba wameweza kupata ndani ya dakika 15, ukiangalia dakika 12. Unahisi kwamba ni kitu gani hapo kiliweza kutokea mpaka Tabora kuweza kuruhusu dakika za mwanzoni kabisa? Ndio.
Ni confidence tu ya mchezo waliokosa Tabora na pressure kubwa ya Simba, kwa sababu wachezaji wa Simba wameingia kwenye mfumo wa kasi. Ule mfumo wa kasi ulikuwa unawapa pressure sana wachezaji wa Tabora, na hawakutegemea kama Simba angeweza kuingia kwenye mfumo wa kasi. Ukimtazama Ahoua na Ateba aliingia kwa akili moja tu kwamba leo mimi nahitaji kushinda hii mechi, hii mechi ni ya kwangu na nahitaji kushinda. Na ndio maana ukimtazama Ateba leo kaweza kubadilisha pia mfumo.
Ndio.
Ateba anapochezaga mara nyingi sana huwa anacheza kwa mfumo wa taratibu, yani hana haraka, anatumia akili nyingi sana. Lakini leo Ateba hakuweza kutumia akili, katumia formula ya kwenda kasi na ndicho kilichomfanya leo kuweza kuwa mfungaji bora, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ya mfungaji bora tumeona kaweza kuscore tu goli la urahisi sana kwa ile movement na kasi alivyo. Ile assist imetoka kwa nani?
Pause, imetoka kidogo.
Nahisi ilikuwa kwa Kibu Denis ile. Kibu Denis kaweza kutoa assist na moja kwa moja Ateba kaweza kutumia akili yake, kaweza kupambana. Alikuwa na wachezaji kama wanne hivi, wanne au watano katikati, lakini kaweza kupasua na kuweza kuliona lango la Tabora United.
Unahisi Simba wameweza kubebwa katika mchezo wa leo?
Ukitazama kwa undani zaidi Simba kwa mchezo wa leo 50-50. Refari wa mchezo wa leo ukitazama kwa undani zaidi, kutokana kwamba na macho ya watu, lakini pia huenda kutokujua kanuni za mpira wa miguu baadhi ya mashabiki, lakini na baadhi ya wanachama wa mpira wa miguu, Ukitazama inaonekana kabisa refari akaweza kuegamea kwenye ukuta wa Simba kutokana kwamba tumetazama ile penalty ya kwanza kabisa ambayo tena Ateba akaweza kujipatia goli la pili.
Ndio.
Tazama mpira ulipotokea, umetokea kwenye goli la Tabora, lakini pale mchezaji wa Tabora ni alikuwa nani yule, jina limetoka kidogo. Kosa limeanza kufanyika kwa mchezaji wa Tabora, na yaani ni kosa la wazi kabisa, ilibidi pale refari aweze kupuliza firimbi kwamba no, sio penalti, kwamba tu kosa limetokea kule, na nafikiri kama si Kibu Denis alifanya kosa kwa mchezaji wa Tabora, lakini refari akafunika.
Ndio. Na hiyo penalti.
Naam, akafunika. Baada ya kufunika sasa ule mpira ulipigwa mbele. Baada ya kupigwa mbele ukachukuliwa na Ateba, lakini mwisho wa siku akafanyiwa madhambi pale. Kwa hiyo dhambi zimeanza kufanyiwa wapi? Kwenye goli la Tabora.
Ndio.
Naam, la wazi kabisa, yani ile dhambi imefanyiwa wazi kabisa, mchezaji wa Tabora akafanyiwa makusudi kabisa, lakini refa hakuweza kuchukua maamuzi ya kuweza kupuliza filimbi ili mpira wekwe kati na Tabora waanze kufanyaje, waanze kuscore. Lakini kocha referee kaweza kufunika, mwisho wa siku mpira umeenda mbele. Dhambi ile ile iliyofanyika kwenye lango la Tabora imekuja kufanyika kwenye lango la Simba.
Ndio. Basi
Kwa hiyo ilibidi sasa refa kawapa Simba penati
ilibidi na huku wafunike.
na huko afunike, ilibidi na huko afunike pia. Hizo zingekuwa busara, lakini refari huku kafinya, kaja kufunua huku kwa Simba, kawapa penati. Na ndio maana ukitazama wachezaji wa Tabora wengi wameweza kulalamika sana kuhusu ile penalty.
Ndio. Walalamika, ndio. Ndio.
Wamelalamika vibaya mno kwamba sisi penalty tumeonewa, kule umefunika, huku unaruhusu, maana yake ni nini?
Inaruhusu.
Kwa hiyo mashabiki wengi wa Tabora, lakini pia na watani wa Young Africans kwa upande wa Simba, kiukweli maneno mengi sana kwamba Simba wamebebwa. Simba wamebebwa na refari wa mchezo wa leo. Na
Dakika 45 za mwanzo zilitamatika Simba akiwa na magoli mawili. Kipindi cha pili kilivyoanza tunaona Simba wameweza kupata goli moja. Unahisi ni kitu gani kilichofanya Simba kipindi cha pili asiweze kupata magoli mengi?
Ujue kocha wa Tabora ana akili nyingi sana, na ndio maana kocha wa Tabora kumfunga ujue ni ngumu sana.
Ndio.
Hata ukitazama mechi ambazo alizocheza za ndani na away pia ni ngumu sana. Yaani kocha wa Tabora anatumia akili nyingi sana. Kocha wa Tabora leo kaweza kutumia akili ya siku zote ambayo anaitumia aliyoitumia kumwadhibu Yanga, aliyoitumia kumwadhibu Azam, aliyoitumia kumwadhibu ya Singida, ya ndio leo kaingia na akili ile.
Na vilabu vingine.
Lakini huyu kocha wa Simba ambaye ni Fadlu Davids, ndio Fadlu, na kashawasoma kwamba kocha huyu anatumia sana counter attack. Sasa kikosi kipana kama cha Simba mara nyingi sana kikishaingia uwanjani, akili ya wao kufikiri kwamba hapa tucheze counter attack, yani tupaki basi tu tunaingia kwa kushtukiza, mara nyingi sana huwa ni ngumu sana. Ukiona kikosi chochote kina park bus kinatumia mfumo wa counter attack, hicho kikosi ni kidogo kinacheza na mkubwa.
Ndio.
Kikosi kidogo kinacheza na mkubwa. Sasa kile kikosi kidogo mara nyingi sana huwa kinatumia mfumo wa counter attack, au wakutane wakubwa kwa wakubwa. Kwa mfano wakutane Simba na Yanga pale sasa ndipo utakapoona huu mfumo wa counter attack ambayo anautumia Tabora unaonekana pale, kwa sababu ukiona mtu anatumia mfumo wa counter attack, yani maana yake kwamba hataki kuruhusu goli kwake, ndio maana yake anataka kupata goli kwa kushtukiza kwa mpinzani wake. Yaani apaki basi, atakuwa anakuwa yupo katikati nje ya 18 kwenye mstari pale 18 anapaki pale. Kwa hiyo akishapaki pale, ina maana sasa wapinzani wa kule wanakuwa wanakuja wanaingia pale kidogo, wanarudi kule. Sasa wao inakuwa ni rahisi, watu wakishavutika ndani ya katikati pale, ndipo sasa pale wao wanaanza kushtukiza, kwa sababu counter attack Tabora ndiye asilimia kubwa wanaitumia, na ndio maana vilabu vikubwa vimeadhibiwa kwa mfumo wa counter attack ambao anautumia mwalimu wa kikosi cha Tabora. Lakini leo Simba ule mfumo kaugundua, na ndio maana alivyoingia tu kipindi cha kwanza yeye kaweza kuingia kwenye mfumo wa kasi, mfumo wa pressure. Hawakutaka kucheza ile moja moja kama Yanga, gusa achia twende kwao. Sasa ile gusa achia ile wangeitumia leo Simba, ingekuwa ni ngumu sana kumwadhibu Tabora. Lakini leo Simba wameingia kwenye mfumo wa piga ndefu, pembeni pembeni, weka kati, hivyo, na ndicho kilichowafanya Simba kufanikiwa kuiona nyavu ya Tabora United.
Lakini kipindi cha pili ukiangalia Tabora aliweza kuingia kiutofauti, kama vile alianza kuchangamka.
Tabora ujue alikuwa kwanza ana uhakika wa 100% kwamba mechi ya leo sisi tunashinda hapa nyumbani, kutokana na kwamba kila kitu ni cha kwao, uwanja ni wa kwao, maandalizi ni ya kwao, na walishapataga nguvu kubwa kwamba tumemfunga Yanga ambaye Yanga pia imemfunga Simba zaidi ya mara 4. Kwa hiyo yani wao walikuwa wana nguvu kubwa, lakini nguvu yao imekuja kushuka baada ya goli la kwanza pale. Sasa ndio kidogo wamepunguza, lakini dakika ya kwanza wameingia kweli kwa kasi na kujiamini sana Tabora, na kujiamini kwao ni kwa sababu tu wao wameweza kuwaadhibu wakubwa waliopita kama Azam, Young Africans na vilabu vingine.
Kuna nafasi Tabora iliweza kupata katika kipindi cha pili dakika za mwishoni katika lango la Simba, lakini unaona haikuwa bahati yao. Unahisi ilikuwa ni kiwewe cha kutaka kuweza kusawazisha au kupata goli namna yote, ndio maana kuweza kutuliza akili.
Tabora dakika za mwishoni tumeona kabisa kasi iliongezeka
Ndio. Kwa kiwango fulani.
kwa kiwango fulani. Tumemtazama mtu mmoja anaitwa Chikola. Chikola alikuwa anapambana sana kuona namna labda anaweza akapata angalau goli moja liweze kuwatoa nuksi kwa ea.
Kuwafuta machozi, ndio.
Sasa pale tunahisi walikuwa tu wanatapatapa dakika za mwishoni, lakini hata kama wangeweza kupata goli moja au goli mbili ilikuwa ni kazi bure, kwa sababu lengo lao ni kupata pointi moja. Tabora leo ndio lengo lao, pointi moja.
Kwa pointi moja.
Pointi tatu ilikuwa kama ni bahati nasibu tu, lakini wao leo ilikuwa ni pointi moja.
Ndio.
Naam.
Mchezo wa leo, nani ambaye nyota wako ukimtazamia?
Wa Simba au Tabora?
Kote kote, Simba Tabora moja wapo.
Nyota leo ni Ateba tu, hamna.
Ndio.
Kwa Simba ni Ateba. Ukitazama huko Tabora tumeona tumetazama huyu Chikola ameweza kuleta pressure sana kwenye lango la Simba, lakini hakuweza kufanikiwa kitu. Kwa hiyo nyota wa leo wa Tabora ni Chikola, lakini upande wa Simba ni tumeona Ateba. Ateba kaweza kupachika magoli mawili, moja goli la movement la kutafuta, goli la pili ni la penalty. Kwa hiyo hao ndio nyota wa mchezo wa leo.
Ndio. Ligi kuu naona inakuwa ngumu, maana kila mtu anapambania kwa nafasi yake. Ukiangalia hii ni raundi ya pili, watu wasipokuwa makini, kuna kushuka msimamo, kuna kugombania nafasi za juu kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Ugumu wa ligi ni kweli, lakini ugumu wa ligi uko Simba na Yanga. Simba na Yanga ukitazama bado wanadaiana pointi moja.
Ndio.
Kwa hiyo ugumu wa ligi uko hapo, na ugumu huu wa ligi tunatazama Tabora na Azam, tazama Singida Black Star, tazama na Azam, hawako mbali, lakini ugumu wa ligi kwa taswira ya karibu kabisa ni Young Africans pamoja na Simba.
Ndiyo.